Anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu pumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana?
Alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwende kabisa.
Hata na akili hana.
Nisema ati sisi hatuna akili.
Anaweza kuendesha taifa ya nani bwana?
Ni kweli kweli, that is true.
Don't angry me.
Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna.
Yesu!
Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. That is true. Hiyo hatuna.
Mimi nilifundishwa kazi na William Ruto.
Hii ya kupanga uongo. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu. Anapanga uongo, tunasikiza, anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza.
Brother, he be serious.
Nimesoma.
He has a PhD in lies and deception. He has masters in corruption, theft and bribery. Bachelor's degree in abduction, extrajudicial killing and ordering for people to be shot in the leg. The man has a diploma in mismanagement and destruction of working institutions. And he has a certificate in wash wash.
Tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president.
Unatafuta deputy amesoma kuliko wewe.
Allah.
Nilikuwa na mwingine alikuwa analalamika hajasoma. Kawana ataniangusha.
No. You sure say you no confused?
Sasa hiyo akili mimi sina. Hiyo sina.
Unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza.
Mimi ni mzee. Na mimi
Mimi siwezi kuwa deputy president ati na hapa Meru rais hana support.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
It is not possible.
Hii anasema ati sisi ni wapumbavu kwa sababu hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. So ndio anasema hii watu wameshindwa kuua watoto ni wapumbavu.
I am the deputy president, lazima rais aheshimiwe.
Anasema oh, hii mtu nilikuwa naye hawezi hakunisaidia. Hangeweza kunisaidia, he had no capacity to help me. It is true. I have no capacity to help you to cheat the people of Kenya. Sina capacity ya kukusaidia kupora mali ya Kenya. Wizi. I lack that capacity, William Ruto. Unisamehe, you picked the wrong fellow.
Kama hamtaki mniambie nitoke basi.
Vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term.
Si mimi nimetupa. Mambo ni ngapi? Mambo ni magapi? Si matatu. Yangu si matatu. Mambo yangu mimi ni mawili. Unyongwe ama ujinyonge.
Enda home. Enda home. Amniski.
Jinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha.
Kitu kai kajafanyika Kenya. Mimi na kama niachie tu Oscar Sudi msee. Huyo tu msee, niachie tu Oscar Sudi, ni mimi na yeye.
Prime Minister of Nepal. You must have seen it. Again, the youth people inspired by the Gen Z revolution in Kenya. Kenyans, you must clap for yourselves because this is really something. They say no.
Cheki hii video, huyu ni Prime Minister wa Nepal na bibi yake. Wanapigwa VVIP treatment pale ho China. Hii tu ni last week mtu wangu. Na leo ameresign. Bibi yake amechomwa. Ndio sasa ujue terms and conditions huanga zinaweza change rapidly. Leo uko hivi sijui ni nini unafinya raia, unakuja unageuziwa. Hakuna kitu permanent kwa hii dunia, we ishi ukijua hivyo. Na si ati nini.
Nikiwaambia tuko era ya impeachment, era ya resignation, era ya enda home, enda home. Amniski. Amniski. Because tell me why in Nepal, it's Nepal, it's not Nepal. I hope so. Tell me why ati huko Gen Z wameandamana for 36 hours wakachoma parliament.
Finance minister anatolewa trrr kwa mto msee. Ala mabare mabare. Cheki. Kitu kai kajafanyika Kenya. Mimi na kama niachie tu Oscar Sudi msee. Huyo tu msee, niachie tu Oscar Sudi, ni mimi na yeye, ni mimi na yeye. Unaweza kuchagulia nani unakaa uachiwe. Unacheki? Siku rahisi.
Tell me why ati huko Gen Z wameandamana for 36 hours wakachoma parliament na prime minister ameresign. Guys, we were only 30 hours away.
Yaani Gen Z wa Kenya ndio walianza protest, lakini maGen Z wa nchi zingine ndio wanamaliza visanga. Umecheki?
Mimi bora tu niachie tu Sudi mtu wangu ni hapa kwa hapa, usitake jua.
30 hours away from our dream.
Ilikuwa niende maandamano.
We don't have even the voices to express ourselves.
Tungejua hiyo maneno kama hujasema. So sisi wote tuungane na tusameane 2025.
Kuna job creation inaendelea ya youth.
Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream.
Siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe ikakuwa Kipchumba Murkomen.
You know what has amazed me about this whole situation is this. Let me show you. Hapa at leaving 19 people dead. And these people were protesting for 36 hours. Ingekuwa Kenya.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu.
Natumia matako kufikiria ama. Wakati huyo mume wa wajane alikuwa anasimama na Biblia, "I swear to protect the Kenyan constitution." Why does he feel the urge to project his insecurities towards extending the limit ya presidency? If 5 years can't make you change what you promised in your manifesto, chukua matako toka nje. Can we start reasoning like people who went to school? Wenye walisoma na 844 ya Kibaki, free education. Wana, what is wrong with people? Mnatumia nini kufikiria matako? What is nini mbaya na watu?
How can we respect you when you are abducting and killing the youth?
We will come for you, my friend.
Anajificha ili aseme ameabductiwa.
Extending your term limit to continue manipulating Kenyans and taxing them, killing them in broad daylight is not protecting the constitution. I took this so personally.
Karibia uone bibi yangu ameninyima siku 7.
Gai.
I have experience.
Si siku 7, wiki 7, nikaribia uone.
I have experience in a bed. In fucking serious.
Ndo mimi nikaribia uone kama wewe ni mwanaume niko na hasira. Nimenyimwa sana.
We have enough crimes to charge you in the penal code, and we will not hesitate to do so.
Saying that we were not supposed to post those things that we have posted. But let me tell you, we are not burying the president. We are only burying the character in him.
Please, nobody can scare us about that.
Tuko na mdomo kama wewe. Ukileta tunaleta. Ukichoma tunachoma.
Mimi I don't do politics anymore. Ile siasa tulikuwa tunafanya hapa kidogo kidogo, hapana. My job is to maintain law and order.
Alafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi. We will come for you, my friend.
We are burying the bad characters that are happening in our government.
You've become an expert of everything. Everything.
We have seen people who have been abducted.
Na ukituletea noma hapa ndio headquarter.
Others are killed.
Hatuwezi kuwa na Kenya mbili.
We don't have a problem with you. We only have a problem with you taking us because we are telling the truth. And let me tell you, the youth are very ready to talk the truth. And we are not afraid at all.
We will not remove this government using social media.
Simpeleke mtu kotini afungwe mwaka 10 20 atubu. Ati mimi ningepewa ministry ya
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha.
Kitu kai kajafanyika Kenya. Mimi nataka mniachie tu Oscar Sudi msee. Huyo tu msee, niachie tu Oscar Sudi, ni mimi na yeye, ni mimi na yeye. Unaweza kuchagulia nani unakaa uachiwe, unacheki? Siku rahisi. Yaani Gen Z wa Kenya ndio walianza protest, lakini maGen Z wa nchi zingine ndio wanamaliza visanga. Umecheki? Mimi bora tu niachie tu Sudi mtu wangu ni hapa kwa hapa, usitake jua.
Cherargei, sijui ni Cherargei ama ni nani huyo amepeleka hii maneno kwa Senate. Hii mambo ya term limit itawasha ile ugonjwa ilikuwa imeanza kutulia. Halo. Ni kama mnafurahia saa ile tunakimbizana hapa town. Sasa upuzi haiishi.
Kama mke wa president ningependa kuwaomba msamaha.
Usimutete Yesu, wacha ajitete.
Wengi pengine watu wanasema serikali wangefanya hivi, serikali wangefanya hivyo, na pengine tumeanguka.
Benny hana kitu, alikuja kutudanganya hapa. Tangu akuje imekuwaje?
Tulipiga magoti pale tukasema kwamba tutaongoza serikali na pengine hatujafanya hivyo.
Alikuja hapa akatudanganya, akatudanganya, akachukua pesa zetu. Benny, niregeshe pesa yangu.
Nikisimama hapa siku ya leo nasema kwamba tafadhali Tusamehe.
You lied Kenya. Ukikuja utuambie tutakufa. Prophet, ukikuja utuambie mtakufa nyinyi, tubuni dhambi, tungetubu dhambi. Lakini kutuambia ati Kenya is righteous country, ati government, you have never seen government like Kenya. Where?
Sasa ninaona tunaenda kukua watu lalifaki.